Nilikuja kukuambia siku nyingi, sisi tuna tajiri wa mpira na tajiri yetu sisi hatukumhitaji Fei. Sisi wachezaji wote tuliohitaji tumewapata, si ushaelewa? Kwa hiyo tajiri akiamua kutoa hela yake, wewe mtu ukiingilia kwa nini ikatoa, basi mimi nitakuona wewe mshamba, unaingiliaje matumizi ya mtu? Na wakati mwenyewe ndo kashaamua atumie. Kwa hiyo hela mwenyewe anajua anatumia, yule haumu sukari, na ndio maana anatumia hela yake. Kwa hiyo kama mtu ataenda kudiscuss ya nini katumia hela yake, basi huyo mwendawazimu. Tunakuja kwa upande wa Yanga, nasikia watu wengi sana ili swala ndo wanalalamika, wanapiga kelele. Ukimwona mwana Yanga yoyote analalamika kwa nini Yanga imechangia CCM, sawa, milioni 100, basi ujue wewe Yanga kapenda juzi.
Alafu baadaye mnaanza kukimbizana kasi.
Nakwambia tena, hapa hakuna kasi na wala hakuna FIFA. Labda tukwambie ukweli, mtu atakwambia sio Yanga itafungiwa na FIFA, sio ni uongo. Yanga serikali haijaingilia mpira. Na pili, klabu yoyote haijazuiliwa na FIFA eti isitoe mchango kusaidia chama chochote. Hiyo haipo. Ni ulimbukeni tu wa Tanzania. Ndio maana utasikia watu wanakuambia sio atafungiwa na FIFA, sio ni hilo swala kufungiwa na FIFA haipo. Na pili, kama kuna mwana Yanga yoyote anakuambia kwa nini Yanga kaichangia CCM milioni 100, huyo Yanga kaipenda juzi. Yanga inaongozwa na kiongozi Mangala Tabu. Sawa, Yanga inaongozwa na kiongozi Mangala Tabu mwaka 74. Kipo chama cha TANU. Sawa, Yanga walitoa milioni 10 kuichangia TANU. Si ushanielewa? Yanga ndo nchi hii iloleta uhuru. Kuleta uhuru kwa sababu gani? Vikao vya uhuru vilikuwa vinafanyika Jangwani. Wakoloni wanaona bendera ya Yanga, wanajua Yanga inafanya vikao vyao. Kumbe vinafanywa vikao vya kupata uhuru. Kwa hiyo ndoa ya Yanga na CCM hakuna mtu yoyote anaweza kuivunja. Na pili, kama unalalamika kwa nini Yanga ametoa milioni 100 CCM hajatoa Chadema au hajatoa CUF, hiyo Chadema na CUF ameita Yanga. Jana unaona uongozi wa Yanga umefika pale, maana umealikwa. CCM wanaijua nini maana ya Yanga na wanajua Yanga wenzetu, ndio maana Yanga wamealikwa waende kwenye mkutano ule. Watu hawajaenda kwa kujipeleka, maana watu walioenda pale Dodoma ni walioitwa. Kwa hiyo pamoja na uongozi wa Yanga ndio umefanyaje? Umeitwa. Kwa hiyo mtu yoyote hatosema sijui hiyo hela ya tofali, hiyo hela ya nini, ndio matumizi mojawapo ya Yanga Afrika. Wewe mwanachama na shabiki huwezi kupangia matumizi ya klabu. Management ya klabu nimeamua ipange sawa matumizi. Wewe sasa hizi uje kulalamika, oh, kwa nini imetolewa hela yetu ya tofali? Mkutano wa Yanga ushapangwa. Sawa, mkutano wa Yanga ushapangwa. Kama una maswali njoo kwenye mkutano wa Yanga utapewa majibu yako.
Hapo akiwa mwanachama.
Sasa ndio mwanachama. Kwa hiyo shabiki unapiga kelele ya nini? Shabiki kazi yake moja tu, kazi yake mbili tu. Sisi watu wa Yanga tunajua shabiki kazi yake mbili, kushangilia na kuzomea. Basi huku kwenye mapato na matumizi au matumizi ya klabu haya yakuhusu, una mchango na uchangia.
Watu wanakuambia mmetafuta sababu ya kupata cha kuongelea kwenye mkutano mkuu kujitetea.
Yanga haina sababu ya kupata kwenda kuongea kwenye mkutano mkuu, kwa sababu klabu hapa Tanzania, nchi ya Tanzania ni klabu ya Yanga peke yake ndio unaitwa mkutano wakati sahihi na watu wanasomewa mapato na matumizi. Klabu ya Yanga mkutano wao hawasubiri siku ya uchaguzi, kwa sababu kuna klabu hapa siku ya uchaguzi huo na mkutano siku hiyo hiyo. Kwa siku tumevuka. Rafiki yangu, tunaenda kupewa mapato na matumizi, hesabu imepigwa na mfanya na nani, mwanasheria wa serikali. Sawa, mpiga hesabu wa serikali ndio ameenda kupiga hesabu pale, ndio sisi tunaenda kusomewa mapato na matumizi. Kwa hiyo kama una swali lako, una jibu lako, usipate tabu kupauka, kupiga kelele. Mkutano mkuu upo. Kama wewe uingii kwenye mkutano, kila tawi wanatoka watu watano. Sawa, kila tawi linatoka watu wangapi? Watano. Mpe swali lako, mwakilishi wako atalileta.
Mpe swali.
Mwakilishi wako atalileta. Kama wewe shabiki, basi huku tunayaongea haya, wewe haumo. Shabiki atasubiri timu inacheza lini uwanjani, akashangilie timu ikishinda, timu ikifungwa azomee. Ndio kazi ya shabiki.
Wanasema Yanga inaongozwa kisiasa siasa.
Ukisema Yanga inaongozwa kisiasa, Yanga tokea ilivyoanza imekuja kisiasa na itaendelea kwa siasa.
Ah, ndio maana mkionewa kidogo mnapanda treni wanasema. Sasa sijajua na maana gani.
Kama tukionewa tunapanda treni, waambie na wao kama wanaweza wapande treni. Kwani kuna shida? Si shida ndogo tu. Wewe usipate nao shida. Hawa sio watusumbui. Kwa sababu gani? Yanga ni timu ya wananchi. Na ndio maana unaona wananchi waliokutana Mlimani City ameitwa pamoja na Yanga kwa sababu timu ya nini? Ya wananchi. Sawa? Simba timu ya Waarabu. Yaani wale mabepari. Sawa? Kwa sababu Simba watu wengi hawajajua nini chanzo cha Simba kutoka mikononi mwa Yanga. Maana Simba sawa na Hawa, Yanga Adam.
Ah, okay.
Simba sawa na Hawa, Yanga Adam. Kwa sababu hata kwenye kuumbwa, kaanza kuumbwa Adam, akaja Hawa. Na hivyo hivyo hata kwenye timu hii kaanza Yanga, akaja Simba, akatoka mkono wa kushoto Hawa. Na walitoka Hawa kusudi kutoa siri. Si ushaelewa? Watu walikuwa wanafanya siri za uhuru, Simba alikuwa anatoa siri. Na ndio maana ukaona mpaka leo wapinzani wa Yanga hawa watoa siri. Kwa hiyo kama mashabiki wa Yanga wanaenda kuwafuata watoa siri, waache wafuate. Ila sisi bado tutaendelea na msimamo na uongozi wetu upo sahihi. Viongozi wote wa Yanga wanavokaa lazima waende sawa na nini na serikali. Leo kama shabiki wa Yanga anapiga kelele, sawa? Rais Samia Suluhu, sawa? Katoka kwenye chama gani?
CCM.
Katoka?
CCM.
Kwa nini hawajalalamika Mama Samia Suluhu, kwa nini katuongezea eneo Jangwani? Si nimekuuliza swali dogo, wanalalamika Yanga kutoa milioni 100. Kwa nini hawajalalamika Mama Samia Suluhu, kwa nini katuongezea eneo Jangwani? Na kwa nini hawajalalamika Mama Samia Suluhu, kwa nini alituita Ikulu sisi tulivyotoka kuchukua nafasi ya pili ya shirikisho? Mama anatupenda na sisi tunampenda.
Okay.
Si ushaelewa?
Ndio.
Na kama unasemaje Yanga inabagua inapenda CCM tu, kama unajiona Chadema jiachie.
Kama unasema
Kama unajiona Chadema jiachie, shuka gari haikuhusu.
kwamba hajiachie. Ashuke mlangoni.
Ashuke mlangoni, si Yanga tutaendelea.
Eh bwana Nasoro, tunamaliza vipi sasa?
Mimi kila siku napenda kumaliza kwa wanachama wa Yanga Afrika. Ndio napenda kuongea nao sana. Kama mwanachama wa Yanga Afrika, sawa, inabidi kwanza jitambue uongozi wako, kitu kinachofanya. Uongozi mwaka huu ametusajilia wachezaji wazuri mno. Si ushaelewa? Viongozi wa Yanga Afrika kila mwaka wanaweka mkutano mkuu wa Yanga Afrika wakati husika. Tunaenda kujua nini kimepatikana, nini kimetumika.
Ndio.
Sasa kama wewe mwanachama wa Yanga Afrika mpaka dakika hii haujalipa kadi. Kwa nini hujalipa kadi na sababu gani? Kwa sababu kadi ya Yanga ukikaa nayo mfukoni kama hujalipa, sawa sawa umebeba gunia la misumari kichwani, litakuchoma tu. Kinachohitajika kwenda kulipia kadi yako ya Yanga Afrika. Na pili, nawakumbusha uchaguzi mwezi nani, mkutano mkuu mwezi unaokuja. Lipia Tarehe 7.
Tarehe 7.
Lipia kadi yako. Tukutane Mwalimu Nyerere.
Tane?
Mwalimu Nyerere.
Ah, okay. Julius Kambarage.
Julius Kambarage Nyerere. Tukutane Mwalimu Nyerere. Uzuri wa uongozi wa Yanga, haiwezekani kuweka vikao bila biliani.
Ah, okay.
Ya, biliani itakuwepo. Na namuomba Engineer Hersi kama anasikia clip hii, atuwekee na nyama ya Simba.
Akuwekee?
Atuwekee na nyama ya Simba.
Sio ngamia tena.
Kwa sababu mbuzi si tushakula. Ng'ombe tushakula. Samaki tushakula. Pweza tushakula Yanga Afrika. Bado supu ya nyama ya Simba. Mimi mmoja hapo ikiwa naliwa. Yaani unaenda mali asili tu pale. Unaacha ngozi na kucha, kilichobakia kinaliwa.
Na sio mchezo Nasoro.
Namuomba Engineer Hersi afanye chini juu. Tunahitaji nyama ya Simba. Siku ya mkutano mkuu tunahitaji nyama ya Simba.
Ah, utakwenda.
Mimi lazima niwepo shehe wangu. Hivyo kuna mwaka uliona kwenye mkutano nikakosa. Katika watu watano kwenye tawi langu mimi nimo.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, watu watano wale wanaenda kuwakilisha.
Watu watano kwenye tawi langu mimi nimo.
Ah, okay.
Na pili, katika mikutano ya Yanga kuna mtu mwingine atakwambia mimi nimekwenda. Mkutano wa Yanga una mavazi yenyewe ya mkutano.
Ndio.
Kuna mavazi ya mkutano. Kila mkutano tukifika pale kuna fulana mnapewa. Kwa hiyo kama umeenda utaonekana tuna fulana yako mtaani.
Ah, Okay.
Yeah man.
Basi sawa, mimi nitakuja kwako.
Wewe utakuja kwangu na tunawaambia wengine wao mikutano yao wasubiri mpaka uchaguzi ukaribie.
Okay. Bwana Solo, shukrani.
Asante.